Mtu akikuuliza mbunge wako wa jimbo la Kawe nani, ukishakuwa darasa la saba, wewe ni mkubwa. Nyie mnaenda sasa, mnakuja kufanya mitihani, mnaenda kuanza form 1, natakuwa ujue viongozi wako. Kila mtu hapa ana balozi wake huku wa mjumbe wa shina. Hapo ukiuliza sasa mjumbe wako wa shina umepotea, unaulizwa mjumbe wako wa shina nani? Unasema baba Latifa, wakati hujui mjumbe wa shina anatakiwa aitwe nani. Ukirudi leo nyumbani, kamuulize mama, mjumbe wangu anaitwa nani? Unaweza bahati mbaya tu kakanyaga mdudu ukashangaa huko Magomeni baada ya kuenda Madale huko. Ukaulizwa darasa saba unaojiwa, hujui hata unaishi wapi, hujui mjumbe wako nani, hujui unatokea kata gani. Hivyo je, mnajua mpo kata gani? Kata gani? Hapa mpo mtaa gani? Ah, wengine wanasema Kisauke. Umeona tatizo? Huu mtaa gani mliokuwepo? Nataka mseme mkijiamini, huu mtaa gani? Natakiwa mjijue na mjue sehemu mnayofanyaje, mnayotoka, lakini mjue viongozi wenu. Sawa watoto wazuri? Mmeelewa hapo? Yaani kwa leo, yani leo inapiga unamwona dogo tu darasani hafai, mwenzio alikuwa anafeli lakini ndo katoboa. Kwa sababu kwenye kutoboa kwenye maisha ni siri, anayejua nani? Mwenyezi Mungu. Msioneane, kesho utashindwa mwenzio kukusaidia. Maisha yana mtindo, yanabadilika. Sawa wanafunzi? Unayemwona leo kilaza, kesho anaweza akawa ndo waziri mkuu. Sio, mnanielewa? Saidianeni. Wewe mwenzio unaelewa, wewe uelewi, fanya kumfundisha mwenzio naye afanyaje? Aelewe. Yaani mpendane alafu msaidianeni. Katika vitu vyovyote pendeni kushirikiana na muishi kwa kupendana, msiishi kwa kuoneana. Unayemwonea kesho hujui kesho yako wewe, una kesho nyingi sana. Sema mimi nina kesho nyingi sana. Kwa hiyo muishi kwa kufanyaje? Kwa kupendana. Mnanielewa darasa saba? Ishini kwa kupendana, nyie mna kesho nyingi mno. Msipende kuishi kiubabe. Hakuna mtu mbabe anayefaulu, hakuna mtu mbabe anayefanikiwa. Msipende kuishi kichokozi, hakuna mtu mchokozi anayefika popote. Ishini kwa kupendana, ishini kwa kuaminiana, ili kesho hata mwenzio akikuona sehemu anakupokea kwa furaha, kwa sababu anajua wewe ulimsaidia. Anajua mlikuwa mnaishi kwa upendo. Kwa hata mkikaa ofisi moja akikuona, anaweza akachukua bahasha yako akaipeleka haraka haraka kwa bosi, anakusaidia kazi. Kwa sababu kila mtu hapa mkimaliza shule, kila mtu anasambaa kwake. Kila mtu ataenda shule hii, shule hii, shule hii. Baadaye huko mnaweza kwenye maisha ndio mkaja mkakutana. Mwenzio ana gari kali, wewe unatembea barabarani. Alafu ukiangalia ulikuwa unampiga vikwenzi vikwenzi, unamwibia peni yake darasani, si anakugonga kabisa. Kweli si kweli? Ah, sasa mjifunze vizuri, si ndio? Ishini kwa kupendana ndio somo langu naloachia mimi diwani wenu, na tuko pamoja. Nitakuja kuwaoneni vizuri.